So yes, ladies and gentlemen, it's so sad to come here nije nieleze kitu kama hichi, kwa sababu as I told you guys that before usafiri ama kama siku zako za kusafiri zimefika, basi unafaa sana ujirudishe kwa Mwenyezi Mungu, uombe sana, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo huwa vinaendelea kwa msafiri, na tunasema maombi ya msafiri huwa yana uzito sana, kama tunavyosema, kama tunavyojua watu wengi, na ni huzuni kufikiria kwamba unapoomba huwa unaepusha kifo. Kiukweli maombi hayaepushi kifo. Kifo Mwenyezi Mungu amemwajalia kila binadamu na siku yake. So ile kuomba unajisafisha ili hata uendako utafariki, usafiri, yani usafiri ama ufariki ukiwa uko safi, yani uwajipeleke kwa Mwenyezi Mungu wakati ama Mwenyezi Mungu akuchukua wakati uko clean, eh? Hivyo ndio tunavyosema, lakini haimaanishi ati kadri unavyoomba sana ndio Mwenyezi Mungu aweze akakuchukua. Ni uongo. Vile unavyoomba sana ni sawa. Kwa sababu gani? Hujui siku gani utakaofariki. Maana uwezo kuomba sana leo, uombe vizuri leo, ujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu, uombe kabisa, na siku hiyo hiyo ndio uwafariki. Sasa huwa ni vizuri, kwa sababu umefariki wakati uko kwenye ibada kubwa ya kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Mwenyezi Mungu amekukubalia roho yako, roho safi amkuchukua, yani yajua kabisa huyu mwanangu namchukua, nimemkubalia roho safi. Si ile waenda kwa Mwenyezi Mungu umefariki, umefanya vitu kuna huku. Tuombe Mwenyezi Mungu sana tuepushie vifo kama hivi, vifo ambavyo vitatupata wakati labda tumelewa, tuko walevi, ama tuko kwenye maguest house tutafanya ushirikina huko, ama tutafanya fitna, ama twaiba ndio tupatikane na vifo, ama tutafanya vituko vya ajabu ajabu. Wallahi, yani tuombe sana, tuombeni sana. All my fans of KG Chipande, let's pray Mwenyezi Mungu atuepushie, na mimi naombea nyote, na mimi nikijiombea mwenyewe pia, tuepushie vifo kama hivi ambavyo tunasema, kwa sababu mwisho wa siku sote hiyo ndio njia. So kuna huyu msichana ambaye alikuwa ametoka Saudi Arabia, ambaye alikuwa anaenda zake Kenya, that is 254. The lady was from Saudi Arabia traveling to Kenya. So kwa ile harakati ya kusafiri ama kwa ile harakati ya kwamba ndio yuaelekea sasa yuenda zake nyumbani, aliabiri ndege hapo ya Saudi Arabia kama kawaida, na ilikuwa ndege inasafiri kwa masaa 6 if I'm not wrong, according to the ticket that I was shown, ilikuwa inafaa ikuwa 6 hours yani mpaka ifike wapi tuiteje Saudi Arabia, kwa sababu kuna link fulani Saudi, nasikia si airport moja, sijui kuna airport moja unaenda ya kwanza afu unaenda ya pili afu ya pili ndio unachukua ya pili mpaka Kenya. So hiyo safari ilikuwa inachukua almost 6 hours. So huyu msichana alikuwa anafanya maombi kwa kweli, kwa sababu mwenzake mwenye kwa ishi na yeye ndio alituletea hii story, na kikweli msichana alikuwa afanya maombi na mpaka nyumbani kwao alikuwa yafanywa maombi, kwa sababu alipiga simu akamwambia mpaka siku ambayo yasafiri watoto wake pia kwa mfanya maombi. Lakini sasa kitu ambacho kilitokea ni kwamba ile siku ya kusafiri pia alifanywa maombi na mwenzake kwamba asafiri salama, wakaenda vizuri, wakapandisha ndege hapo alikuwa na bosi wake, akapanda ndege huyo akaenda zake nyumbani. So hii ndege ilipofika Kenya, that is JKIA Nairobi, ilikuwa yani hii kitu ama hii story ninayokuambia mpaka sasa hii it's like a secret, kwa sababu haijafunguliwa yani wazi, haijawekwa wazi ya kwamba yule mtu ametoka wapi wapi wapi, yani walifanyia chini ya maji hivi. Kama tunavyojua mostly of media zile ambazo ni maarufu, vitu kama hizi huwa hawapewi ili waziangazie kwa umati. Kwa sababu gani? Inaharibia sifa ya ile ndege ama inaharibia biashara ya ile ndege, ama kuna vitu fulani ambao inaharibia sifa. Sasa haitakani ifike mbali ama ijulikane na kila mtu, lakini kwa kweli tumesema tuchanuana, siogopi kuambia ya kwamba this lady died inside the plane. Huyu msichana alifariki ndani ya ndege, kilichomua mpaka sasa hakijajulikana. Watu wengine wanasema labda ni lack of oxygen, haikuwa iko vizuri kwake. Wengine wanasema ni kile chakula alichokula kabla hajapanda ndege, alikiwa na sijui na bosi wake maskini, hatujui ni ukweli ama ni uongo. Wengine kuna story nyingi yani. So msichana alipofika kule nyumbani watu walianza kutoka. Si unajua ile kwa ndege watu wakishaanza kutoka, wakishamaliza kutoka, wale kuna watu ambao wanakuja wanaanza kusafisha ndege, ma cleaners. So ma cleaners walipokuja wanaanza kusafisha ndege, wakapata na mwili pale ndani ya ndege. Kupata na mwili ndio ikabidi wakaanza kumwamsha, akacheki msichana amki, akabidi apeane report. Kupeana report kwa wahusika ndo akabidi waje waangalie what happened. Kujaangaliwa, madaktari wakaja wakaitwa waje waangalie mwili, kujaangalia hivi kucheki, the lady was no more. The lady was no more. So akamchukua akampeleka kwa cargo vizuri nini, wakaanza kutafuta dokumenti zake, yale mabagi ambayo amebakiwa pale, wakaanza kuangalia zile vitu ambazo kwa nazo, passport iko pale nzuri, inajulikana mtu enda wapi, kila kitu. So it was a sad story to see happening ama to get to know Kama hiyo kitu inaendelea ama hiyo kitu imefanyika, lakini mwisho wa siku tunafaa tuseme tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio yapeana na bado ndio yachukua. Na siku zote sisi pia sote mwendo ni huo huo, sema tu kikitokea cha kutatanisha kama hivyo, maswali yanakuwa mengi sana, lakini cha msingi mimi nafikiri tuombe tu Mwenyezi Mungu na tuzidi kuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu hatujui siku ya mwisho kila mtu itakuwa gani, na hatujui mwisho wetu utakuwa wapi ama utatokea lini. Hilo ndo la maajabu, na hiyo ndo siri kubwa ambayo binadamu mpaka sasa hii hatujajua. Binadamu tumejaribu sana kufafanua vitu vingi ama kufungua vitu vingi sana tuvijue kuendaje kuendaje, lakini hilo ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu ambaki nalo lisikiwe siri yake. Hata uwe mzuri vipi ama hata uwe mbaya vipi, siku yako ikishafika imefika, na Mwenyezi Mungu atakuchukua kwa siku yako, sio? This is KG Chipande guys, please make sure that you subscribe, like and share this video, sio?